Hi my beautiful people, karibu tena kwenye chaneli yangu. Kwa jina langu naitwa Evaline. Kama ni mara yako ya kwanza kuwepo katika chaneli hii, please nakuomba usisite kusubscribe, kulike na kushare video zangu, na kama ni mara zako nyingi nyingi kurudi kwenye chaneli hii, thank you so much for always coming back to watch my videos. Na kama mlivyoona hapo kwenye title, kama tulivyosema, leo ni siku yetu bwana, ni siku yetu ya kujifunza e-visa eh? Leo ni siku yetu ya kujifunza jinsi ya kufanya au kuipata e-visa online ya Vietnam. Leo we are doing specific e-visa ya Vietnam. Okay. Wengi wenu mnaweza mkajiuliza, okay, well, kwani kuna nini huko Vietnam? Why Vietnam? You know? Okay, Vietnam unaweza kuja kwa mambo mengi mengi ikiwemo utalii. Pia wale mnaopenda kufanya business za nywele, natural, not natural hair, sorry, this human hair, wanauza sana mawigi. Yes, mawigi, kuna biashara kubwa sana. Kwanza sasa hivi Vietnam, nywele za Vietnam ndo ziko top notch, yani wig zao ni top notch, sio kama za Chinese wapi. So ni sehemu nzuri sana yenye opportunity ya biashara ya nywele. Second, kwa watu ambao mmesoma mnajua kimombo vizuri, kuna opportunity nzuri sana ya kufundisha lugha ya English katika mashule au hata kama unajua lugha kadhaa ukiachana na lugha ya English peke yake, unaweza kuwa mwalimu, especially wanatafuta sana walimu wa English huku. Kwa hiyo unaweza ukafanya, yes, kama nilivyosema, hizo ni idea zangu unazozijua mimi za haraka haraka. You can come as a tourist, kuna tourism ya kutosha, kuna sehemu nyingi za kutembelea ukaenjoy. Pia unaweza ukaja kwa ajili ya kutaka kufanya biashara au kujua biashara ya nywele. Ukiandika, ukifuatilia tu vizuri utajua, yani hapa ndo kuna biashara ya nywele iko hapa, nywele ile yenyewe nzuri wanaozovaa kina Hamisa Mobetto, sijui kina nani, quality nywele iko hapa, okay. Na pia kama umesoma vizuri, una vyeti vyako kuanzia I think degree kuendelea, na ni unaongea Kiingereza kilichonyooka vizuri na una certificate ya kucertify, okay, kama mwalimu wa language unaweza kuomba kazi ya lugha kufundisha hapa katika nchi ya Vietnam kwenye mashule yao, maana huku hawaongei lugha ya English, wanaongea lugha ya kikwao ya Kivietnam. Hivyo wanahitaji watoto wao wajifunze English kama sisi tunavyojitaka kujifunza English huko katika shule zetu za Kiswahili. So yes, hizo ndio opportunity tunazoweza kuja kuzifanya huku Vietnam. So tuende moja kwa moja kwenye video, naenda kufanya step by step na nyinyi, na nitaweka link kwenye description box ambayo itakayoweza kukuwezesha wewe kwenda kwenye website sahihi ya wewe kuweza kufanya application hii ya visa ya Vietnam, tunaita electronic visa au e-visa. So tuende moja kwa moja tukajionee, yeah. So guys, ukienda kwenye description nimeweka link ambayo ukiifungua utakuja kwenye ukurasa kama huu niliofungua mimi, ambao huu ukurasa ndio wenyewe unaoweza kupeleka na kufanya application yako ya e-visa ya Vietnam. Sasa tunakwenda kusoma mahitaji unayotakiwa kuwa nayo ili uweze kuapply visa yako ya Vietnam ambayo itakuruhusu kukaa ndani ya nchi yako kwa miezi 3 na utaipata baada ya wiki 2. Kwa hiyo tuende moja kwa moja kwenye maelezo. Full required information. Kuna information utakazoziona, ni maelekezo ya juu unapewa ili uweze kujua nini unatakiwa kuwa nacho. Unatakiwa uwe na picha ya passport size kama hizi. Kama hizi. Unatakiwa uwe na picha ya passport size kama hii yenye background nyeupe, nyeupe, usisahau hilo. Na picha yako ya passport ukiwa imekaa kama muonekano namna hii. Mambo yote yanatakiwa yaonekane, namba ya passport yako, majina yako na kila kitu kinatakiwa kionekane vizuri kama hivi unavyoona hapa. I hope unaona. So ukishuka chini, step namba 2, unatakiwa ulipie visa yako. Na kwa sisi visa yetu, kwa sisi passport yetu ya Tanzania utaipata visa hii ndani ya wiki 2. Na bei unaotakiwa kulipia ili kuweza kupata visa hii ya Vietnam unaweza kulipa dola 25 single entry, kwamba utaingia tu mara moja.
Hiyo ukishaingia hiyo mara moja katika hiyo ndani ya miezi 3 utaamua kama unakaa wiki moja, miezi 3 yote, it's up to you. Na pia kuna multiple entry. Multiple entry utalipa dola 50, ambayo hii electronic visa ya dola 50 ya multiple entry itakuwezesha wewe ndani ya miezi hiyo mitatu ukaingia na kutoka hata mara mbili. Umeelewa? Yani utaingia na kutoka ndani ya visa moja mara mbili ndani ya nchi yao. So tunaenda step ya tatu. Step ya tatu inasema enter registration code, registration email and date of birth to check results in e-visa search menu. So hii ndio e-visa search menu. Baada ya kuapply huko tunapoelekea mbele, anakwambia hivi vitu vitatu ni vya muhimu: registration code utakayoipata baada ya kujaza information zako, registration email ambayo utakuwa umeijaza wewe ili unaweka katika information zako unavyojaza, hakikisha unaweka email ambayo ni valid, ambayo unapata, yani ukitumiwaga email zako zinaingia na unaziona. So unatakiwa uweke email ambayo iko active. Ili wakisha maana visa yako wewe watakutumia kwenye email, so lazima uweke email ambayo ni valid, email ambayo ipo active. Na yes, date of birth. Date of birth obvious, unajua tarehe yako kuzaliwa, kwa ukiulizwa unaweza kuijaza. So sasa haya yalikuwa tu ni maelezo ya wewe kujua nini na nini unatakiwa kuwa nacho ili kuweza kuomba hii visa ya Vietnam. Sasa tunakwenda next. Okay. What happened to my, oh, okay, here I didn't confirm ili niruhusu kwenda mbele. So tunaenda next. Kwa hiyo sasa tumefunguka sasa kwa ajili ya kuanza kujaza information zetu kama unavyoona hapa, full foreigners information. Kwa hiyo kama nilivyokuambia ile picha uta select hapa, uta add picha yako. Unaona kama mimi hapa nitaenda kwenye picha zangu, information zangu nitaweka, nitajaza. Kwa hiyo sasa ukishabonyeza hapo inamaanisha wewe utaingia kwenye mafaili yako, utaweka picha yako. Mimi sitaweza kuweka information zangu maana sitaki uweze kuona information zangu. Kwa hiyo na hapo utakuwa tayari umeshaiandaa kwenye PDF zako au kwenye mafaili yako ya kompyuta yako, utakuwa umeshaandaa picha yako ya passport yako ya passport yako ikiwa inaonekana kama hivi. Ukiselect na kupeleka unaijaza unaiingiza kwenye mafaili yako. Kisha inabidi tuende haraka haraka, video yetu isiwe ndefu. Personal information, surname, jina lako la ukoo, jina lako given name, jina lako hilo la kwanza. Kila kitu kinaelezeka kabisa vizuri. Date of birth, tarehe yako kuzaliwa, full date, month, full date, month and year. Okay. Only year is known. Ah, okay. Hapa itabidi ujaze zote kama hivyo. Tarehe, mwezi na mwaka. Place of birth ulipo, yani information zako unavyozijaza make sure ni sahihi na information zako sahihi ambazo zipo kwenye taarifa zako za passport yako, taarifa zako binafsi, cheti chako cha kuzaliwa, anything. Just make sure unajaza taarifa ambazo ni sahihi. Majina yako hakikisha unaweka majina yako sahihi kama yalivyo kwenye passport yako. Ukiweka tofauti unaweza usipate visa au ikakudisqualify au ikakucheleweshea au kaambia urudie hivyo. Aya, current nationality unaweka uraia wako, utabonyeza hapo, itakupeleka, utachagua nchi yako Tanzania, utaenda utakutana nayo tu hapo. Sitaki kupoteza muda mwingi, lakini inabidi tu niwaonyeshe Tanzania hiyo, Tanzania he. Tanzania hiyo hapo, Tanzania United Republic of. Okay, ID card number. Sasa kwenye ID card number nadhani utabidi ujaze hii hapa inakuwaga hapa. Hii sio nani passport ya Tanzania. Anyway, kila nchi passport unaona kama wana namba yao hii hapa, lakini sisi unakuta wameandika TAE, utajaza namba zako hizo za passport yako hapo. Ndo yeah. ID card number utajaza hii namba ya passport yako. Nadhani nimeeleweka. Okay, given name, sex utaweka kama ni mwanamke mwanaume, kama religion we Mkristo Mwislamu utaandika hapo. Email yako nimesema uweke email ambayo ni sahihi, na pia uta re-enter email, utairudia tena email yako hiyo uliojaza hapo, utajaza tena hapa kuhakiki kama umeandika email ambayo ni sahihi. Kwa hiyo utaenda tena hapa, have you ever used any other passport to enter into Vietnam? Utasema no. Kama hujawahi kuingia Vietnam na passport nyingine. Do you have multiple nationalities? Kama una nationalities mbili, raia mbili pacha. Kama hauna unajibu tu no.
Violation of the Vietnamese laws regulation, weka tu no. Mm-hmm. Requested information, e-visa request information, single entry na multiple entry. Kwa hiyo utachagua kama unataka single entry utajaza hapa, kama unataka multiple entry utajaza hapa. Kama nilishaelezea single entry na multiple entry inamaanisha gani, inamaanisha nini. Kama unataka single entry unaenda kwenye single entry utajaza grant e-visa valid from, unataka visa yako iwe valid from lini utajaza hapo. Then type unataka type ya passport yako. Passport yako ni ya kidiplomatic, official, ordinary. Wengi wetu tuko hapa ordinary, utajaza ordinary. Eh? Passport number kama nilivyokuambia TAE sijui kitu gani gani unajaza hapo. Date of issues, date of issues ambayo ipo katika passport yako utaijaza hapo. Eh? Haya, do you hold any other valid passport? Kama una passport mbili utaamua kama ujaze au usijaze, it's your choice. But ni better kuwa mkweli. Na hivyo hivyo ukirudi kwenye multiple entry na yenyewe ndio hivyo. Kwa hiyo utaamua hapo, huwezi kujaza kwa zote. Unaamua kama unaenda kwenye single entry unajaza single entry, kama unataka multiple ujaza multiple. Alafu tunaenda yes, contact information, permanent residential address, contact address. Okay, permanent residential address utaweka hapo residential address yako, hmm? Dar es Salaam, sijui unaishi wapi, Mbezi Beach, unaishi zako Mbagala, unaishi zako Manzese, unaishi zako Kigamboni, unaishi zako Gongo la Mboto, utajaza hapo. Okay, emergency contact, watu wako wanaweza kukontaktiwa kukiwa kuna emergency. Unajaza kama ni mzazi wako, mme wako, mke wako, ndugu yako, sister yako, brother yako, unajaza hapo. Full name, namba yake, current residential address, address yake anapoishi, relationship yako wewe na wewe, mahusiano ni nani, kama ni sister, brother. Haya, occupation. Je, occupation yako ni ipi? Utajaza hapo, kama mfanyabiashara, mwalimu, sijui nani. Haya, twende occupation information, name of company, agent, school address, jina la hiyo ofisi yako, kama una shule gani, kampuni gani hivyo. Position, upo wewe nani, manager, nani nani, telephone number yako utaweka hapo, address utaweka hapa ya kampuni utaweka hapo, kama iko Dar es Salaam, Arusha, hapo utaweka. Haya, information about the trip. Okay, purpose yako yeye ya kuja Vietnam ni nini? Utaandika kama unataka kuja kufundisha, umeona teaching ile nilowaambia watu mnaotaka kuja kusoma study. Aya, maana ukija kwenye study pia unaweza kuja kuomba nanilii ya mwaka mzima. Huko tena siwezi kuongelea sasa hivi visa za namna hiyo. Tunaongelea hapa hivi visa ya miezi 3 kwanza. Kwa hiyo hizi ndio sababu tofauti tofauti hapa kama kuja kufanya kazi, lakini usije ukajaza na kuja kufanya kazi na wakati unajua unakuja kutembea. Jaza kitu kinachokuleta ili upate hii visa. Kama ni tourism, weka tourism. Tena wengi inabidi tu uweke tu, hata kama unakuja kufanya mambo yako ya biashara, wewe weka tu tourism. Maana ukija ukiandika vitu vingine vitakufanya ukose visa, wakunyime, japo huko wanatoa visa hawanyimi. Okay, name of hosting organization, watu wanakuhost. Agents, organization, individual that applicant plans to contact when enter into Vietnam. Je, wewe unapokuja huku unakuja kumcontact na unakuja kufikia wapi? Nani anakuhost? Kama una mtu huku unaandika hapa information zake. Kama huna, weka hata jina la hoteli unaokwenda kufikia, hmm? Something hivyo. Airbnb unaofikia, weka hapo information zao, andika namba zao, address yao na purpose hivyo. Information about the trip, intended length stay in Vietnam, number of days, siku unazotaka kuja kukaa. Kama ni siku 30 weka 30. Kama sijui ni siku ngapi weka hapo. Umeona? Haya, intended date of entry, siku unaotaka kutarajia kuingia utaiandika hapo. Allowed to entry through checkpoint, unataka kuingilia wana pass nani airport nyingi nyingi. Kwa hiyo mara nyingi kama kuja Hanoi utaingia na airport ya Noi Bai. Airport hizi utachagua unataka kufikia wapi hizo. Aya, intended temporary residential address. Intended temporary residential address. Okay, yes, ile sehemu unaokwenda kufikia address yao. Oh my God. Simu yangu nataka kuzima chaji. Intended temporary residential address in Vietnam. Address unaokwenda kufikia utaiandika hapo.
Phone number unaweka hapo. Hmm? Haya, exit through checkpoints. Tarehe unatarajia kuondoka na nili unatarajia airport unaotaka kuondoka inayosema kwenye tiketi yako kwamba unaondoka lini unaweka hapo. City, huku kuna province, wana province nyingi nyingi huku, kwa hiyo utachagua hapo. Wengi lakini najua wanapenda kufikia Hanoi au either Hanoi au wanapenda kufikia wapi tena? Embu. City ni nyingi jamani, mimi sijui city zao zote. Kwa hiyo sina haja ya kuna wewe utafanya research yako pembeni ya kuji nanili. Aya, twende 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 twende, Mungu wangu muda. Have you been to Vietnam in last one year? Utajaza hapo kama no au yes. Do you have relatives who currently reside in Vietnam? No or yes? Utaamua hapo. Kama huna andika no, for sio kuamua. Andika tu ukweli wako. Aya, under 14 years old accompanying children. Kama una mtoto unakuja unasafiri naye utajaza information, utaweka utasema hapa plus. Ukiplus utajaza info, zitakuja information zake uongeze ujaze. Kama huna unaachana nayo. Trips expenses insurance. Utasoma, nadhani sijui ni ya kufungua kusoma. Aya, twende. Intended expenses in USD. Unatarajia kuja kuspend kama shilingi ngapi hivi, utaandika hapo. Who will cover the trips? Nani ana cover trip yako kama ni wewe mwenyewe, the applicant au other agents, individual hivyo. Utaandika kama ni wewe mwenyewe unajisimamia au kuna watu wanakusimamia. I assure that I have truthfully declared all relevant details. Utabonyeza hapo tap. Ukimaliza utajaza hii ili wajue kama wewe si nani, si robot. Naona hapo namba ni 9. Oh, mimi nami. Namba ni 9108. Sijui nimepatia nadhani. Haya, review application form. Sasa kitu kinachotokea mimi sijajaza. Umeona? Kwa hiyo hapa lazima itanitaka mimi nijaze information ili iweze kwenda step nyingine. Hem, tufanye hivi. Hem, tuende step number 3. Kwa step number 3 umeiona kabisa hapo wamekuandikia pay e-visa fees. Kwa hiyo kuna kodi wanazokuwekea unalipa na benki yako nani yako tu. Ukiwa tu na kadi yako ya visa, kadi hizi za NMB, CRDB, unaweka namba zako, kuna zile namba tatu pale CVV kuconfirm malipo yako hivyo. Yani kuna information zako za account yako utaingiza ili uweze kulipa, na utapewa kuna kodi za kujaza jaza, unapewa information tu za kwa kifupi za kulipia. Ukishalipia, kwa hiyo sasa confirmation watakutumia kwenye email ile ulioijaza hapa. Na e-visa yako ikiwa tayari watakutumia pia kwenye nini, kwenye email yako ambayo ni valid umeiweka hapa. Kwa hiyo ndio hivyo, hamna mambo mengi. Na hapo ndipo utakuwa umeshamaliza kufanya application yako ya e-visa ya Vietnam. So guys, yeah, kupata hii link, wewe nenda kwenye description yangu box hapo, utanikuta nimekuwekea ya hii video ili usipate shida ya kukutana na peji ambazo za uongo uongo, za kitapeli tapeli. Hii ndio peji yenyewe. Na disclaimer, mimi sio sijui mtu wa immigration au nini, lakini nimefanya hii application mara nyingi na ndio maana nimeweza kukuletea na wewe uweze kufanya kama unatamani kutembea kwenye nchi za watu. Kwa hiyo karibuni sana, na naomba msisahau kusubscribe guys. Msisahau kusubscribe kwenye page yangu, msisahau kulike na kushare. Asanteni sana, tuonane tena kwenye video nyingine. Bye bye.